Ile mechi ya jana ile watu wanasema ni ile mtoto halali na hela.
Hapana.
Wewe
Ile jana mtoto
Watu waone kama Simba iko vizuri, lakini Simba haina coordination.
mimi ndo nitatop pale juu.
utaongoza.
Nitaongoza kundi bila shida.
Simba ni kubwa, Ateba ni mdogo. Simba wanataka Ateba awape vitu vikubwa,
Yule nani
Sikiliza hesabu za vidole hizi.
si umeelewa vizuri?
Unachukua
Namba 10 kwa dirisha dogo. Simba ndo sehemu namba 1 ya kutaudi hapa, na utaniambia Yanga atambulia pointi 1 kwenye mechi 3.
ya kusajili. Zilizobaki namba 10, mchezaji wa kwenu namba 10 ana wingi wa magoli lakini bado mnalaumu.
Yes. Huyo huyo. Lakini bado aturiziki na kuja ushawishi kama anachokifanya watani. Hawaamini kwamba timu lao limekufa. Wanacho
iwe mvua iwe jua, robo finali mimi nacheza.
Iwe jua.
Nataka moyo.
Huyu bwana kafika kumbe.
Ah, huyo
Mbona hamjaniambia? Oya kwema.
safi bwana, kama kawaida.
Mzima kabisa.
Namsikiliza ndugu yangu Maulidi hapo.
Unamsikize?
Namsikiliza ndugu yangu. Ndo namsikiliza, namsubiria amalize.
Bwana wewe mnyama jana umekufa.
Yes, ni kweli kimatokeo kwangu.
Mbona kinyonge leo?
Hapana, sio kinyonge. Kimatokeo kwangu kwa sababu matarajio yangu yalikuwa sio vile. Ila kwanza nakukumbusha kidogo bwana Chagamba. Ngoja kidogo.
Kwamba ulinitabiria Al Ahly atamfunga Yanga, najua alifunga ndio.
Lakini mimi nakwambia kitu kimoja ndugu yangu. Unajua kuna matokeo design mbili. Kuna matokeo ya bahati mbaya, alafu kuna matokeo ya timu mbovu.
Unamaanisha kwamba ile ya jana ya bahati mbaya?
Yaani ya jana yale kifupi hata ukija kuangalia ya bahati mbaya. Sisi wenyewe kweli tumefunga kwa sababu mimi ni muumini ambaye wa mpira mzuri. Ninaamini kwamba unapocheza mpira mzuri matokeo mbele yanakuja yenyewe. Na unapocheza mpira mzuri ndio utapojua mapungufu ya timu yako, na hata ikifika dirisha la usajili utajua eneo gani la kuongeza kwenye timu yako.
Ndio.
Lakini unapocheza kwamba timu nzima imekufa, ndio hapo sasa utakapokuja ushawishi kama anachokifanya watani. Hawaamini kwamba timu lao limekufa, wanachokirekebisha wao kuangalia makocha ya fitness, kwamba wanashindwa kuamini kweli sasa tulipofikia sasa hivi timu yetu ishakufa.
Kabla tujaenda kwenye kufa kwa Yanga, jana ile mechi ya jana ile watu wanasema ni ile mtoto halali na hela.
Ndio. Hapana. Ile jana mtoto alela, kwa sababu hata ukija kuangalia aina ya matokeo waliopata wale jamaa ni makosa yetu wenyewe binafsi.
Sasa mpira mchezo wa makosa.
Ni kweli, ndio maana nimekwambia kwamba kuna matokeo ya bahati mbaya, yani siku imefika tu kwamba wewe kwako wewe kwamba hiyo siku hujaandikiwa kupata matokeo, utafanya vyovyote vile, yani Mungu hajakuandikia matokeo. Vyovyote itakuwa utajifunga, utafanya, utashika mpira kwenye box, utajua labda upo kwenye box la mpinzani, kwa kumbe Mungu tu kakwambia kwamba wewe wakati huu sio wakati wako wa matokeo. Ndio kilichonitokea mimi jana.
Kwa hiyo ilikuwa sio wakati wenu tu.
Ilikuwa sio wakati. Na mimi nakwambia na nitaendelea kurudia, kwenye kundi lile mimi ndo nitatop pale juu.
Wewe utaongoza.
Nitaongoza kundi bila shida. Na, kwa sababu mimi matokeo ya jana hajaniasili chochote. Kila mtu siashinde kwake. Kilichomtokea ndugu yangu kapata bahati ugenini kashinda, kaja kwake, kajipapatua kapata. Sasa mimi ndo nakwambia kwangu mimi nitachukua pointi 6 kwa yule ambao wanaburuza mkia kwenye lile kundi. Si umeelewa yule? Si yule nani
Sikiliza hesabu za vidole hizi.
si umeelewa vizuri?
Unachukua 6.
Si faction nachukua 6 home and away.
Ndio.
Na kwenye kwa Bravo nachukua 3 zangu tena zingine. Yani pale ndo sifungi.
Wale Bravo wa jana wale.
Yani pale ndo sifungwi tena mzee. Nakwambia tena Chagamba, pale sitofungwa tena kwenye matokeo yale. Yani tena kwa sababu nakwambia hivyo, dirisha dogo linakaribia mzee. Kwa matokeo haya kwangu mimi ananifavor kwa namna moja. Dirisha dogo linapokuja mimi ninaamini tajiri wangu mimi anaangalia kila kitu, na tajiri wangu mimi sio tajiri wa maneno. Tajiri wangu mimi ni tajiri wa kuwekeza. Yani tajiri wangu mimi anapotoa ahadi, ahadi yake inatimia 100%, 100%. Ahadi alizotoa yule bwana mimi kwangu mimi, unajua nikwambie kitu kimoja ndugu Chagamba. Sio tusubiri mtu afe ndo tumpe maua yake.
Wamaanisha nini?
Namaanisha utajiri Mohamed Mo Dewji, mimi ni shabiki yake namba 1, sio kwa sababu ana hela. Ni tajiri yake, ni mshabiki wake namba 1 kwa ajili kwa vile vitu anavyovifanya. Alishatoa ahadi nyingi kwenye mpira wetu na vyote vimetimia. Kasoro kimoja tu, na nahisi hiki kimoja kitaenda kutimia. Kasoro viwili. Hivi viwili nahisi vitaenda kutimia soon.
Sogea kwanza kwa hivi unakimbia kamera.
Yes. Hivi viwili vinaenda kutimia. Uwanja nitamiliki. Nitachukua club, nitachukua kombe moja la Afrika hapa. Hivi viwili hivi ninaamini tajiri yangu ananisikia kokote alipo, vitatimia. Vitatimiaje? Kwa kuleta wachezaji walio bora kuanzia dirisha dogo. Kwa sababu tayari mmoja ninaye, nishamweka store. Kinachosubiria bado siku 10, siku 12, mnyama afunguliwe nyororo zake, aingie uwanjani, anipe matokeo.
Yule
Jamaa piga hesabu za vidole.
Unajua Chagamba, leo tuko na huzuni. Tuko na huzuni kwamba Simba na Yanga sote tumepoteza mechi tena ugenini.
Ndio. Kinachompa ujeuri pointi tatu zile za hapa.
Yeye anaongelea ushabiki, mimi nataka niongelee mpira. Kwenye ushabiki leo sitaki niingie kabisa, kwa sababu hoja ya msingi ni kuvisaidia vilabu vyetu,
Sawa sawa.
sio kwenda kuviongelea, sio utajiri wangu ana mbambamba, sio unamwamini, sio kitu gani.
Tabia za huyu, tabia za huyu.
Hayo hizo ni taarabu tu kwenye mpira. Original leo tunataka tuongelee namna gani tunavisaidia vilabu vyetu vilivyopoteza ili viweze kuenda mbele.
Tumepoteza. Vilivyopoteza.
Hawa viongozi wetu kupitia TV yako wanatusikiliza, wanapata muda wa kutusikiliza. Inawezekana katika maneno ninayoongea 100, jambo moja likawa lina muhimu kwenye vilabu vyetu, jambo moja tu, au kukaa hakuna umuhimu kabisa.
Nakuelewa?
Umeelewa vizuri hapo? Sasa hilo moja linaweza likasaidia kuvisaidia viklabu vikapiga hatua. Umeelewa vizuri hapo?
Ndio.
Nimezungumza kwamba tayari tushaingia kwenye mashindano, tupo kwenye mashindano tayari. Tushapoteza, mwenzangu kashinda mchezo mmoja, mimi nimeshinda michezo miwili. Umeelewa vizuri hapo? Nini kifanyike ili tuweze kusonga mbele?
Ngoja tumuulize. Wewe jana umefungwa, tuzungumze kupoteza kwako, unasema si kuna wachezaji. Haya, ukitaka kusajili eneo lipi unaliona pale Simba linahitaji mchezaji?
Chagamba, kati ya swali ambayo umeniuliza, swali la umuhimu kweli kweli, ni hilo swali ambalo nilikuwa nalitamani kwangu uniulize. Na ndio maana nikakwambia hapo awali, nishaikuwa Chagamba, timu inapoonyesha performance iliyo bora kwenye mchezo, madhaifu mengi utayajua.
Ndio unajua madhaifu yako.
Na masweka watatu kwambie Ateba, Valentino Mashaka na Mukwala.
Ndio. Na Mkwala.
Hawa wote wana magoli, lakini magoli yao kistreka kabisa, kama striker kwa mechi alizocheza hayatoshi kwenye klabu.
Hatoshi.
Hayatoshi.
Wote watatu.
Wote watatu, yani namaanisha takwimu za mmoja mmoja, hayatoshi. Sema kama unanielewa.
Nakuelewa?
Kwa nini hayatoshi?
Kwa nini?
Hivi leo kuna mshabiki wote wa Yanga au wa Simba asiouamini uwezo wa Ateba? Ushajiuliza hicho kitu?
Sijajua bado.
Hujajua. Hivi unavyohisia asilimia kubwa ya mashabiki wengi wa mpira ambaye tunaojua mpira, lakini madhaifu ya Simba sisi tunayaona ni sehemu moja tu.
Ipi?
Ya pili ni ya ziada, sehemu ya namba 10.
Sehemu ya namba 10.
Ambaye hii namba 10, hebu nielewe vizuri Chagamba sehemu hii. Hii sehemu ya namba 10, sasa nampeleka sasa kiufundi anakotaka yeye. Hii sehemu ya namba 10 ina mtu ambaye ana mchango mwingi wa magoli, lakini bado tunaitem kwamba sehemu ya matatizo.
Yaani unamaanisha kwamba pale kwenye namba 10 mchezaji wa kwenu namba 10 ana wingi wa magoli lakini bado mnalaumu.
Yes. Huyo huyo. Lakini bado haturiziki na hata kama mchango wake wa magoli, lakini haturiziki kwa aina ya mchango wake anaotoa kwenye
Kimaanisha Jean Charles Ahoua.
Exactly mzee. Kwa nini? Leo Ateba huwezi kumlaumu kwa sababu tunaamini kabisa hapati malisho yaliyo bora kutoka kwa kumi yake ama mawinga wake.
Kutoka kwa 10 yake.
Sasa hizi sehemu hizi, na ndio maana kwamba performance ikiwa bora utajua udhaifu wa timu yako. Namba 10 kwa dirisha dogo, Simba ndo sehemu namba 1 ya kusajili kuliko sehemu aina yoyote inayofuata.
Ya kusajili.
Nilikwambia inayofuata ya pili ambayo ya ziada pia, nani ya muhimu lakini ya ziada pia ni sehemu za pembeni. Hatuna yule winga hatari, yani wa kukat kat, yani yule kama alivyokuwa, tunaweza kumtema kama alivyokuwa Miquissone au Morrison, sawa, au watu ambao ukisema mpira ukifika kwa yule jamaa hii timu inaondoka.
Winga. Timu inaondoka.
Tunaye Kibu ambayo Kibu wenyewe ndo kama hivyo unavyojua unga unga. Mimi ninaamini kabisa kweli Kibu nampenda, lakini ninaamini kabisa kwa matokeo ambayo unayohitaji huko mbele, Kibu bado hawezi kunipa msaada.
Unasema unga unga unamaanisha nini Kibu?
Yaani namaanisha kwamba performance yake kwamba leo anapanda, kesho anashuka, hawezi kunipa kile ambacho nachokihitaji.
Unachokihitaji.
Kwamba hizo sehemu ni sehemu za kuongeza. Sina tatizo kwenye beki, sina tatizo la namba 6, sina tatizo la namba 8. Tukiongezea tu tuongezee, lakini hizo sehemu mbili, 10 winga, hizi sehemu ndo asilimia kubwa Simba zina matatizo, na ndio maana hata masweka wetu sehemu ya kupata huduma hawapati sehemu.
10 na winga. Ndio.
Kama tumemwangalia jana Charles Ahoua, kocha sio kwamba ameshindwa kumtoa, anauona kabisa uwezo wake, au kuna vitu ambavyo Havipo sahihi upande wake. Anamng'ang'ania kwa nini? Akiangalia benchi kwake hamna mtu akisema kwamba bwana
Nenda karekebishe pale.
kaweke vitu pale. Anaangalia wote ni wale wale.
Awesu vipi?
Bora Awesu ni mchezaji lakini ndo wale wale kwamba Awesu na Kibu sawa ni watu wale, leo mechi anakupa hii, kesho akija kuzingatia mechi yenyewe ya ugenini, bora tumpe huyu ambao hata kama kwa sababu ana namba nyingi za magoli, ngoja tuende naye hivyo hivyo. Lakini ukija kuangalia upande wa namba 10, kama tajiri yangu ananisikia, mimi najua kabisa yule anaangalia mpira na yule ni shabiki wa mpira na shabiki wa Simba, anaona udhaifu wa timu yake asilimia kubwa upo sehemu gani. Tukirekebisha hapo mzee, sisi sio wale ambao kulaumu striker, sisi hatuna. Hapana, Simba ana striker, ni miongoni mwa timu ambayo yenye mastriker hatari ni Simba Sports mzee.
Kwa hiyo jana umeumizwa na mechi ya jana.
Mimi jana nimeumizwa kwa matokeo, lakini sijaumizwa kwa sababu mimi ni muumini wa performance. Sijaumizwa na performance ambayo ilikuwa imenifurahisha kwa sababu matokeo tu ndio kwa haja upande wangu.
Yaani performance imekufurahisha ila matokeo.
Na ndio maana nilikwambia kwangu mimi nipo very happy kwa aina ya mpira tuliocheza jana. Kwa sababu kwenye matokeo sawa, kwa sababu mpira ni namba ambayo ni matokeo. Ukiwin game haijalishi umechezaje, mwenzako yuko juu yako, maisha mengine yanaendelea. Lakini ukija kuangalia kwenye performance yangu, mimi naamini performance iliyo bora inaleta matokeo mbeleni.
Swali langu lingine, wewe uliwahi kunitabiria kwamba Young African atafungwa na Al Hilal, unakumbuka? Na akapigwa.
Nakumbuka vizuri vizuri, sisi watu wa mpira tunajua mbele yake kuna kitu gani kinamtokea mtani.
Wacha we.
Mimi nakwambia Chagamba, na mimi nakwambia tena, narudia tena Chagamba, utarudia hapa na utaniambia Yanga atambulia pointi 1 kwenye mechi tatu.
Zilizobaki.
Hizi si ana mechi mbili kashapoteza. Kuna mechi yake moja iko mbele. Hii anapata pointi hiyo
Dhidi ya Mazembe
dhidi ya Mazembe, na Yanga atamaliza kundi akiwa na alama 5.
5.
Chukua hii karatasi nakwambia. Yanga atamaliza hii group stage akiwa na alama 5.
5
Haijalishi ataburuza mkia ama atakuwa nafasi ya tatu kutoka juu, lakini wawili hawa juu, MC Alger na Al Hilal ambaye ndio watakao kwenda wapi?
Robo final.
Finali. Hilo watu wa Yanga wakae walielewe. Na kwa nini mimi siongelei hivyo? Sababu labda nalopoka. Mimi ni mtu ambaye mimi nikwambie kitu cha ajabu, mimi napokaa kwenye mpira kwenye banda hivi, iwe nimeenda uwanjani, iwe niko kwenye banda, huwezi kunikuta hata siku moja natoa sauti yangu.
Unachekecha.
Yaani naangalia asilimia kubwa madhaifu ya timu. Najua, na ndio maana nikawa hapa kwenye meza hii nikawa kila siku nikija hapa namwambia, hata kama kwa hamna waandishi wa habari, namwambia ndugu yangu Karimu, Karimu, kweli najua mimi mwanangu wewe ni mtu wa mpira sana. Lakini ukija kuiangalia Yanga yako ndugu yangu, mimi nikikaa nikiangalia ndugu yangu mechi ya ngapi, ya pili sio ya tatu kwenye ligi inavuja timu yako hii ndugu yangu.
Inavuja.
Ukiwatoa watu watano, sawa, ni watu watano wa timu yako wote, lakini asilimia kidogo kwa hawa watu watano wa nyuma hawa, maana safu ya ulinzi ya nyuma hii, siku ya kusema sasa na mimi nimechoka mzee, kila siku utalia.
Lakini hawa wameuma.
Hawa hawa ndugu zangu akamwambia, kwani hawa wachezaji watano wa timu gani? Hapana, tunaangalia kila sehemu ina umuhimu, kila nafasi ina umuhimu kwenye timu, lakini hawa watu wako wa mbele mzee, hii safu ya kwamba inahitajika rishafu ya maana. Yaani hii kama viongozi wako watakaa chini, waangalie eneo la namba 6, waangalie eneo za winga, sawa? Hizi sehemu hizi na striker, Dube ni striker wa kawaida mzee, sio mnamsajili mchezaji kwa ajili ya siasa, hapana, kwa sababu wenzako wamekuchukulia mchezaji na wewe uende ukafanyaje ukalipize kisasi, hapana. Ingia sokoni, tafuta maskauti tofauti tofauti, sawa? Wachezaji wapo wazuri. Au tunaona Al Hilal wachezaji wanawatoa, mimi nakwambia kabisa Al Hilal ni moja ambayo watu wana maskauti bora kabisa, wana wachezaji ambao huwezi kwa huyu alikuwepo wapi? Mfano kama yule namba 8 wao ambaye alicheza jana yule zima ule, si umeelewa? Kuna yule ambao aliwafunga ndugu zangu Kutobo na goli Kolibali yule, au ulimjua alitokea wapi yule?
Ngoja sasa. Mimi sasa, wewe umemaliza utabiri?
Yeah, nimemaliza kwenye utabiri.
Tarehe ngapi mnacheza nyie hapa?
Sisi hapa sikosei kwenye tarehe 15 eh?
Afu wenzako wanacheza tarehe ngapi?
14.
Mimi nitakuja tarehe 16 nakuja.
Wao wanatoka, sisi tunabaki. Tarehe 16 njoo hapa, Yanga anapata sare.
Tuombe isiwe Jumapili.
Sare Yanga anapata.
Maana najua Jumapili hampatikani.
Sisi Jumapili hatupatikane kutokana na ndugu yangu Karimu, kwa sababu Jumapili ni siku ya ibada au siku ya mapumziko. Anaenda kwenye shughuli zake.
Bwana, neno lako la mwisho nataka nifunge pale.
Chagamba, mimi nataka nimsaidie ndugu yangu. Yaani namkumbusha tu kwamba tunamaliza kipindi kufungwa kwa Yanga kwa mechi mbili hakuizuii Yanga isiende robo finali.
Robo.
Simba walikuwa na kocha mmoja tu Uchebe.
Alifungwa na Ahly goli 5, akapigwa na AS Vita goli 4. Jumla goli ngapi?
10.
9.
Alipigwa 5-5.
5-5 Alipigwa 5, akaja akapigwa 5, lakini akaenda robo finali. Mchezo wa mpira una mahesabu. Mchezo wa mpira una mahesabu.
Una mahesabu.
Kama Yanga tumekosea hesabu za awali, tukapiga hesabu za pili vizuri, robo finali tunakwenda. Aache kuhesabu vidole. Tena kunihesabia vidole mimi. Mimi nacheza kombe kubwa sana unajua. Sichezi kombe la watu waliofeli.
Ndio.
Umesikia nikwambie? Yeye anafungwa katika kombe la watu waliofeli.
Confederation.
Yaani ukishafeli unakwenda kule. Umeelewa vizuri hapo eh? Mimi nacheza kombe ambalo klabu bingwa barani Afrika, kombe la watu ambao magiant wanacheza kule. Ukicheza kule umeshuka, sio giant tena. Umeelewa vizuri hapo? Nataka nimwambie kitu kimoja. Mimi nacheza robo finali. Iwe mvua, iwe jua.
Iwe jua.
Robo finali mimi nacheza. Na alikuahidi supu na kichwa. Hapa aliahidi supu na kichwa. Sijui kama alinunua hivyo vitu.
Mimi ndo sikufika tu. Siwezi nikamlaumu.
Umeelewa vizuri hapo eh? Sasa leo wana nafasi ya kukupa ile supu na kichwa alikuahidi. Umesikia nikwambie? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja hivi. Nakwambia hivi. Simba Sports Club wasipojitizama, mechi yao ya kwanza wametoka hapa Taifa hapa wameshinda goli 1-0 na ile timu kutoka Angola. Washabiki wote wanaizomea timu yao. Wameshinda 1-0 wa Simba.
Wa Simba.
Wameshinda goli 1-0. Washabiki wote wa Simba wanaizomea timu yao. Wamesema tumekosa magoli mengi sana na wale jamaa walikosa penalty unajua.
Ndio.
Ina maana angeshinda ile penalty jamaa ingekuwa 1-1.
Au matokeo yakabadilika tena.
Yangebadilika tena. Umesikia nikwambie? Waache kuongea janja janja. Timu wao hawana. Mipango iliyopo ni iko juu ya viongozi wa klabu ya Simba. Wanapambana Simba ifanye vizuri, watu waone kama Simba iko vizuri. Lakini Simba haina coordination, haina muunganiko.
Sisitizo huo.
Bro, nakupa hii kitu. Simba wana muunganiko. Jana nimwangalia Simba. Huyu namba 6 wa Simba kwa cheza nani? Kwa huyu Ngoma. Simena nzuri hapo. Yaani namna ya kuanza mashambulizi kwenda mbele, hiyo kitu kilikuwa hakuna. Kama yeye mpira aliuangalia na anajua mpira, kulikuwa hakuna muunganiko. Huyo anasema si Ahoua nani? Ahoua ni mdogo, Simba ni kubwa.
Hawalingani.
Hawalingani, mbingu na ardhi. Ateba Simba ni kubwa, Ateba ni mdogo. Simba anataka Ateba awape vitu vikubwa, au awape vitu vikubwa haviwezekani.
Tumalize. Kuna wengine wanataka kuongea. Tarehe 16 Mwenyezi Mungu akipenda, tukutane hapa. Tukijaliwa uzima.
Hilo ni jambo la msingi.
Tukijaliwa uzima 16 tukutane hapa.
Tarehe 16 inshallah tuombe uhai. Maana tarehe 16 ni karibu lakini mbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni kweli.
Mbali, mbali sana. Bwana, nilikuwa na ndugu zangu hapa Mabibo sokoni, Madega pamoja na Maulidi. Hawa ni watani wa jadi. Huku ni Simba, huku ni Yanga. Nimemaliza kwa leo. Tutakutana nao tena tarehe 16. Shukrani sana kwa kutufuatilia.